Magonjwa yangu yote yameponya kwa imani, nimepona kwa
Tia zoezi, tia zoezi.
Kwa imani
imani, yeah.
Oh.
nimepona, kwa imani nimefunguliwa,
Kwa
Huyo huyo,
kwa
imani,
endelea kufanya zoezi.
imani
oh,
Endelea kufanya zoezi.
nimepona, kwa imani nimefunguliwa.
Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi.
kwa imani,
Haya, dada, jina lako nani?
Naitwa Mary Sylvin kutoka Katesh.
Kutoka wapi Mary? Kateshi.
Ndio.
Ulikuwa na mazo gani Mary?
Nilikuwa na tatizo la figo.
Aha.
Hata hivyo nilikuwa najulikana kwamba nimeenda hospitali.
Okay.
Mzee wangu sasa hivi anajua niko hospitali. Kwanza asubuhi nilimwambia, kutoka jana nilimwambia kwamba nataka niende hospitali kwa sababu sehemu hizi za huku yani siwezi kufanya chochote, miguu inauma, mikono inauma, siwezi kufanya kazi yoyote. Nina mtoto mdogo mwenye miezi 4. Yani sasa hivi nina miezi 2 sijampeleka mtoto kliniki kwa sababu ya viungo vyote vya mwili vinauma. Mimi ni fundi cherehani lakini hata kukanyaga cherehani siwezi.
I see. Umeteseka kwa muda gani?
Tatizo la hili la figo lilianza toka 2013.
I see.
2003.
2003.
Ndio.
Ah, mpaka leo.
Ndio.
Umejuaje kama tunakuja hapa Babati?
Niliangalia Channel 10.
Channel 10.
Ndio.
Okay. Na sasa baada ya maombezi nini kimetokea?
Yaani baada ya maombezi nilishangaa tu, yani mwili ukawa ni mwepesi. Nikaweza hata kubeba hilo jiwe.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi, mpe jiwe.
kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa
Huyo, huyo.
Kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani nimepona, kwa imani
imani, imani, kwa imani nimepona mimi.
Nimefunguliwa.
nimefunguliwa.
Sikiliza maneno haya. Ameambiwa figo miaka tangu 2003 mpaka leo ni miaka mingapi? 17. Angalia ameteseka hivyo, hata amekwama kushona, kufanya shughuli zake, hata kubeba mtoto. Miguu yote ni kama amebeba vyuma vizito, kama ana mabuti, ana miguu ya tembo kwa uzito, na kifua hawezi. Lakini sasa tazama maneno hapa. Tumelitaja jina la dada kutoka Katesh. Umekanyaga mafuta hapa?
Hapana.
Umeuziwa matunda?
Hapana.
Umetoa pesa?
Hapana.
Hebu waambie wanaohangaika huko Babati na Katesh. Wafanyeje wakiwa na mateso kama ya kwako?
Jamani, mimi nawashauri kwamba Mungu anaweza yote. Katika yeye yote yanawezekana. Lililoshindikana kwa mwanadamu kwake linawezekana. Kila mwenye mzigo aufikishe kwake yeye, ni yeye mwenye kuweza kuutua.
Yeah. Waambie hakuna maji wala mafuta.
Hakuna maji wala mafuta kwa Yesu. Yeye anatoa bure.
Haleluya. Kwako naye tazama, Mungu anafanya miujiza mbele ya macho yako ili akudhihirishie Mungu anajitegemea. Hahitaji maji wala mafuta. Lakini maombezi ni bure. Mahali ambapo kuna mtumishi wa kweli wa Mungu anaombea watu, manabii wa uongo wanatoza watu pesa, wanafungua makanisa, wanaweka mashiti, wanaweka mabati kama kwa ajili ya kukusanya pesa. Ndio tutawajua hivyo. Ukiona mtu anaombea kwa pesa, kimbia. Anaweka mafuta, kimbia. Ana maji, kimbia. Tafuta mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa la kweli na miujiza inakuwa ni bure. Mwenye masikio, haleluya. Dada kutoka Katesh, unaitwa nani umesema?
Mary Sylvin.
Mary Sylvin. Yesu akupe muujiza huu, urudi ushone, ubebe mtoto, ulime, ubebe hata magunia.
Amina. Amina. Amina.
Ndoo za maji ubebe mbili mbili.
Amina.
Anayekulani, anayekubariki, muujiza huo kwako permanent katika jina la Yesu.
Alaaniwe, abarikiwe. Amina.
Inaenda na uzima wako.